Awesu kwa upande wa Msimbazi Simba limekuwa shida na mchezaji takriban mechi mbili sasa hajacheza kwa sababu bado kuna kesi yake ipo inaendelea kuhusiana na uhalali wa yeye kuwepo kunako kikosi cha Simba, huku KMC bado wakidai kuwa Awesu Awesu bado ni mchezaji wao kunako kikosi cha KMC. Na wekundu wa Msimbazi Simba tayari walienda naye pre-season ya Awesu Awesu alijiunga na pre-season na walimweka wazi kwamba ni mchezaji wao mpya. Na Awesu Awesu kuna siku aliwahi kuzungumza na kusema tayari amekwisha kumalizana na KMC, lakini kwa sasa hivi kesi bado ipo huko inasikilizwa. Mambo yamekuwa hivyo kwa upande huo. Wakili wa upande wa KMC amezungumza na kuweka wazi kwamba Simba hawakufuata kile ambacho wao waliweza kukihitaji, hawakufuata sheria kabisa ambazo zilikuwa zinatakiwa kwenda kuzungumza na KMC waweze kumalizana kuhusiana na mchezaji Awesu Awesu, lakini wao wametumia njia ambazo sio sahihi. Lakini njia ambayo alitumia Awesu Awesu kutokana na mkataba wake, kulikuwa kuna nafasi ya yeye kuweza kuvunja mkataba, lakini KMC walisema amekosea kwa sababu ukihitaji kuvunja mkataba lazima timu ambayo inakuhitaji iende ikazungumze pia na timu ambayo uliokuwepo ambayo ni KMC, kwa namna ambavyo wao wameweka wazi na kuzungumza hilo. Hivyo bado mambo ni magumu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba KMC pamoja na mchezaji Awesu Awesu. Mbivu na mbichi zitajulikana Jumatatu kwa sababu ndio siku ambayo maamuzi yatatolewa katika kamati ya maadili ya wachezaji kuona nini hasa kitaenda kutokea. Je, Simba watashinda kesi ama KMC watashinda kesi? Na KMC wameweka wazi kama watashinda maamuzi yakitolewa, Simba waende wakazungumze pamoja nao. Ndo kitu ambacho wameweza kukizungumza. Tuambie kuhusiana na hili kwa upande huo utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.